Nimefika katika shule ya msingi Karume, ikiwa leo ni siku ya kwanza ama Jumatatu ya kwanza ya kufunguliwa kwa shule mwaka 2024 baada ya kutoka katika mapumziko marefu. Na moja kwa moja nimefika hapa kutaka kufahamu kwa siku hii ya kwanza hali ya uripoti wa wanafunzi ikoje. Je, wote wamerudi shule leo au kuna baadhi ambao wamebaki nyumbani? Moja kwa moja kwa sasa nazungumza na mwalimu mtaaluma kutoka shule hii ya msingi Karume.
Majina anaitwa Mwalimu Mwakipesile, ni mwalimu wa taaluma shule ya msingi Karume. Nashukuru leo tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 ni siku ya Jumatatu ambayo tumefungua shule kwa siku ya kwanza. Lakini tunashukuru watoto wamejitahidi, wameitikia mwitiko, wamefungua shule kwa kiasi kikubwa. Ukienda madarasa mengi, kwa mfano darasa la 7 kuna utola wa wanafunzi watatu ambao bado hawajaripoti mpaka sasa hivi. Lakini madarasa mengine pia bado mwitikio ni mkubwa, hakuna darasa ambao hawajafika watoto kuanzia 10. Ni watoto watatu, wanne, watano. Kwa hiyo tunashukuru pia kwa wazazi kwa hilo. Lakini la msingi na kusisitiza kabisa kwamba kipindi cha nyuma tulizoea kwamba watoto wiki ya kwanza wanaenda shuleni kwa ajili ya kufanya usafi, kwamba inakuwa sio masomo. Lakini sasa hivi vipindi sisi tunavyofungua tunaanza kufundisha moja kwa moja. Mpaka tunapoongea muda huu watoto wako darasani na walimu wameingia kwenye vipindi wanafundisha. Tunaomba wazazi na kuwasisitiza kwamba watoto wawai wawalete shuleni ambao bado hawajafika, haswa kwa wale kwa uandikishaji kwa darasa la kwanza awali ambao tunaandikisha hapa kulingana na utaratibu uliowekwa na serikali. Lakini msisitizo ni vifaa vya kujifunzia. Mtoto anaweza kaja shuleni lakini hajaja na vifaa vya kujifunzia. Hilo pia haliwezi kusaidia chochote kwa sababu atakuwa hafanyi chochote darasani zaidi ya kucheza. Kwa vifaa vya kujifunzia watoto wapewe, wawe navyo vilivyokamilika kwa madarasa yote. Lakini pia tunasisitiza michango, tumeshaanza kupokea tayari ya chakula kwa makubaliano ya wazazi ambao walikubaliana michango yao na wanapokea, wanachangisha wao wenyewe wazazi. Kwa wazazi wapo tayari ambao wanapokea michango kwa ajili ya watoto ili kuwasaidia kwa ajili ya kula chakula na kusoma vizuri na taaluma kuipandisha zaidi ya hapo. Na walimu wamejipanga, wameazimia, wanaangalia vifaa vimetimia. Walimu wamegawiwa vifaa vya kufundishia ambao ni penseli, peni, vyote hivi vinatumika na vifaa na zana za kufundishia, maandalio na maazimio. Lakini tunasema asante kwa serikali pia kwa sababu na wao wametuwezesha, tuna majengo ya kutosha ambao watoto wote wanakaa madarasani, hawakai nje. Wote wako darasani. Lakini pia madawati, tunashukuru uongozi wetu wa shule umejitahidi, tuna madawati ya kutosha, hakuna mtoto anakaa chini. Wote wako kwenye madawati wanakaa na wanasoma kwa uhakika kabisa.
Naitwa Athmani Musa Salum, nasoma darasa la 7 katika shule ya msingi Karume. Najisikia vizuri kuendelea masomo yangu ya darasa la 7. Nitasoma kwa bidii na kujisomea na kusikiliza walimu wanachotufundisha. Waendelee kunipa moyo niendelee kusoma katika shule hii ya msingi Karume, na naahidi kuwa nitafaulu mtihani wa darasa la 7.
Kwa majina naitwa Sidika Sadiki, nasoma darasa la 6 katika shule ya msingi Karume. Najisikia vizuri sana kurudi shuleni kutoka likizo, na likizo ilikuwa njema na ninafurahi sana kurudi shuleni. Nimejipanga vizuri na ninaahidi wazazi wangu kufaulu mtihani.
Kwa majina naitwa Dada Jamali, nasoma shule ya msingi Karume, darasa la 7B.
Najisikia vizuri kufika hapa shuleni. Nawaahidi walimu wangu na wazazi wangu kuwa nitafaulu vizuri katika masomo yangu.